Lakini nenda zako, usifanye dhambi tena. Mpendwa, neno la Mungu alihukumu mtu. Yesu alikuja na neema. Hata maandiko yanatuambia haiko katika kiti cha hukumu, iko katika kiti cha rehema na neema. Sasa kwa nini weye kinywa chako, maisha yako unekalia nje hukumu kwa wengine, ijapokuwa Mungu pekee hayekala mkiti cha hukumu? Gisi unahukumu dhambi za wengine, na wewe dhambi zako wazihukumu, utakuwa wa nani? Hubiri mtu kuliko mhukumu. Unapoona mwenzako ndani ya shida, umwite, umuonye, umwambie hiki unafanya ni kibaya. Unapoona mwenzako ndani ya dhambi yoyote, umwite, mhubiri, umwambie Biblia ama Yesu Mungu anakatala hiki. Lakini shida yetu kubwa leo ni tunapoona wenzetu katika makosa, tunashindwa kuelezea, lakini tunatukawa. Ambia Bwana, ingawa unakuwa na moyo wa hukumu, ambia Bwana unisamehe kwa sababu nimebeba vitu ambavyo iko vyangu, nimebeba kazi yenyewe iko yangu, kazi ya hukumu sio yangu, kazi ya hukumu sio yangu, kazi yangu ni kuleta watu kwako Kristo, lakini mimi nimeanza hukumu watu, japokuwa mimi kazi ya hukumu iko yangu. Ambia Bwana akusamehe. Kazi ni kuhukumu. Yesu anatuhubiri, anatuambia kwamba usihukumu ili usije kuhukumiwa. Kwa maana kipimo unachopimia mwingine ndio kile kile kipimo ambao utapimiwa. Usiwaze kwamba wakati ambapo unasema mwingine unamteta, unamhukumu, nawe hautapitia kile kipindi. Acha nikwambie, kama unatetanaka nao wanakutetaka vile vile. Kama unahukumu watu na wewe unahukumiwa namna hivyo. Haturuhusiwe kufanya hukumu kwa sababu hukumu sio yetu, bali hukumu ni ya Bwana pekee. Kwa maana gani? Mungu ndiye anachunguza hata viuno vya mtu. Mungu anachunguza roho ya mtu. Mungu anachunguza hata mavazi ya mtu. Anachunguza kila kitu, mwili na roho ya mwanadamu. Ni Mungu pekee ambaye anachunguza, sio we mwanadamu. Wewe utaangalia nje, macho yako yanaishia nje, lakini haujui ndani ya mtu. Soma kitabu kia Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunasoma mjana Yesu Kristo wa Nazareti. Msihukumu ili msihukumiwe, kwa kuwa hukumu ile munaohukumu ndiyo mtahukumiwa, na kipimo kile munachokipimia mutapimiwa. Kwa nini unaona kitakataka ndani ya jicho la ndugu yako, lakini haufikiri boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Au namna gani utamwambia ndugu yako, nipe ruhusa nitoe kitakataka ndani ya jicho lako, na tazama boriti ni ndani ya jicho lako mwenyewe? Mdanganyifu, uondoe kwanza boriti ndani ya jicho lako mwenyewe, kisha utaona wazi kutoa kitakataka ndani ya jicho la ndugu yako. Amen. Ndugu msikilizaji, kama gisi tuko tunazungumza, tuko ndani ya kipindi kitu Yesu Anaweza, na kichwa yetu ya neno kabambi ambayo tuko tunazungumza kwa siku hizi inasema usihukumu. Na parti yetu ya kwanza ama vile kipengele ketu ya kwanza, tulionyesha mwanamke mmoja aliyekuwa kahaba, na tazama, Wafarisayo walimuleta kwa Yesu, na wakati walimuleta kwa Yesu walimwambia Yesu ya kwamba katika sheria ya Musa huyu mwanamke anastahili kupigwa kwa mawe. Lakini Yesu akawajibu akasema kwamba hajawahi kufanya dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Na kitu hiki kiliwashitaki wenyewe, neno hili iliwahukumu, neno hili ilionekana kuwashitaki. Kwa sababu gani? Wao wote ni wafanya dhambi. Na ndio maana tunaendelea pale pale tukiambia watu ya kwamba mpendwa, tuache maisha ya hukumu ambao tunabeba usiku na mchana kwa ajili ya wengine. Unajua, siku ya leo ambayo tunaishi ni siku ambao wengine wanakuwa na kazi ya hukumu ya dhambi ya wengine. Hawaone dhambi ambao wanafanya, lakini wanaona dhambi ambao wengine wanafanya. Hawaone udhaifu yao, lakini kazi ni kuona udhaifu za wengine. Na watu wengi kwa siku ya leo wanaendea ni udhaifu ya watu wengine kuliko watunze udhaifu katika maisha yao. Yesu anasema ndani ya Injili ya Mathayo akihubiri akisema ya kwamba msihukumu ili msije mkahukumiwe.
Mpendwa, kama unajua kwamba maishani mwako kuna mhukumu mmoja ambao ni Mungu, we hauna kazi ya kuhukumu mwanadamu yeyote. Hauna kazi ya kuhukumu mtu, kwa sababu Mungu hakukupa kazi ya hukumu. Mungu alikupa kazi ya kufanya mataifa kuwa wanafunzi, ama Mungu alikupa kazi ya kuleta wenye dhambi kwa Kristo kupitia neema ya Golgotha ambayo ni msamaha wa dhambi zetu, tupate kuitwa watoto wa Mungu sisi wote. Lakini angalia shida ambayo tunao siku ya leo. Watu wengi wanaweka hukumu, ndio wanaweka kama vile tena kipengele cha kwanza na maisha yao. Wanaweka hukumu option ya kwanza ndani ya vichwa vyao. Wako pale ni kuangalia mwingine alifanya nini, mwingine alisema nini, mwingine alienda wapi, mwingine alikula nini. Study kila kitu kiote ambao wengine wanafanya, wako pale kama vile tena wachunguzi wa maisha za watu, wachunguzi wa maisha ya wanadamu. Wewe hauwezi kuwa mchunguzi wa maisha ya mtu. Unasikia watasema tuko tunamchunguza. Je, ukachunguza mtu, eske wewe unachunguza kwa kweli? Utachunguza kinje, lakini kindani anayechunguza ni Mungu. Nje napasha kudanganya. Kuna mtu mwingine ambao unapasha muona nje anakuwa kama vile tena ngozi ya mwana kondoo, lakini ndani mwake ni mbwa mwitu. Unapasha kuona mtu kwa nje unamdharau, lakini ndani ni mtu wa thamani. Lakini hautaangalia yale yote, hukumu ndio unaweka. Acha Mungu ambaye anaona ndani ya mtu, Mungu ambaye anaona nje ya mtu, anajua usamani wa mtu. Acha Mungu ambaye anakuwa na ruhusa kuhukumu au hukumu mtu, lakini wewe hapana mwanadamu. Wafarisayo waliona nje, lakini wakaangalia ndani. Usamani wa ndani Yesu aliujua, akasema kwamba asiyefanya dhambi amhukumu mwanamke huyu. Akaambia mwanamke, hata na mimi Yesu kuhukumu, bali mimi Yesu nakwambia wende usitende dhambi tena. Aliona usamani ya kwamba nafsi hii ikaokolewa. Ni sifa na shangwe kwa Bwana wetu aliye juu. Lakini angalia watu leo, hukumu za watu zinakimbiza watu wengi ndani ya makanisa. Hukumu za watu zinaacha watu wasiwasiliane na watu wenzao katika majamaa. Hukumu za watu zinaacha watu wanashindwa kupatana wenzao. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanaangalia ni dhambi za wengine, wanaangalia udhaifu za wengine, lakini hawezi angalia thamani za watu wengine. Kazi ni kuhukumu. Yesu anatuhubiri, anatuambia kwamba usihukumu ili usije kuhukumiwa. Kwa maana kipimo unachopimia mwingine ndio kile kile kipimo ambao utapimiwa. Usiwaze kwamba wakati ambapo unasema mwingine unamteta, unamhukumu, nawe hautapitia kile kipindi. Acha nikwambie, kama unatetanaka nao wanakutetaka vile vile. Kama unahukumu watu na wewe unahukumiwa namna hivyo. Haturuhusiwe kufanya hukumu, kwa sababu hukumu sio yetu, bali hukumu ni ya Bwana pekee. Kwa maana gani? Mungu ndiye anachunguza hata viuno vya mtu. Mungu anachunguza roho ya mtu. Mungu anachunguza hata mavazi ya mtu. Anachunguza kila kitu, mwili na roho ya mwanadamu. Ni Mungu pekee ambaye anachunguza, sio we mwanadamu. Wewe utaangalia nje, macho yako yanaishia nje, lakini haujui ndani ya mtu. Unapasha kuona mtu mwingine ni mkaramusi, lakini sio kusema ukaramusi ndio mpagani. Yeye ana roho ya busara, anaogopa Mungu, lakini mkaramusi Mungu alimuumba nao vile vile. Lakini kwa sababu wewe una roho ya hukumu, utamhukumu, utamuwazia mawazo sio stahili na maneno utayasema ambayo hayamufanani hata kidogo. Fulani uliko hivi, ule iko hivi. Je, eske ndani mwake ni gisi unasema ndio gisi iko? Mpendwa, usisukumu mwenzako. Kipimo kile cha hukumu kenye unapimiana nao watakupimia. Usione mtu kwa nje uanze pale pale kumwazia mawazo ambayo haiko gisi iko ndani. Ni wangapi tunawaona kwa Wakristo lakini wapagani? Unaona anavala vitambala, anavala vikwembe, Biblia kumkono, lakini matendo anayotenda kwa siri ukiyatambua na hautamzogeleaka tena. Na kuna wengine ambao tunaona kama vile ndio wale wapagani wa haki, lakini wanaogopa Mungu na wanafanya mapenzi iliyo ya Mungu. Ni kusema kwamba matendo ya nje haifanyi mtu kuitwa Mkristo wa kweli, kwa sababu roho Mungu ndiye anajua, na ndio maana tunapasha kuachia Mungu ahukumu mtu, kwa sababu ni yeye ndio anajua roho na mwili ya mtu.
Maandiko nasema kwamba namna gani utaweza kutosha dhambi ya usherati mumutu ijapokuwa weye una dhambi ya uongo, una dhambi ya choyo, una dhambi ya hukumu, una dhambi ya unafiki. Yesu akasema utaweza kutosha boriti katika jicho ya mwenzako namna gani wakati ambao takataka ndani mwako vile vile kingaliki. Tunaangalia boriti jichoni mwa mwingine, lakini takataka zetu hatuziangalie. Tunaangalia dhambi za wengine, lakini zetu dhambi hatuziangalie. Tunaangalia makosa za wengine, lakini makosa yetu hatuiangalie. Tunaangalia udhaifu za wengine, lakini yetu udhaifu hatuiangalie. Yesu anasema mnafiki, anza kwanza kutosha takataka jichoni mwako mbele utoshe boriti katika jicho la mwenzako. Yesu anasema mnafiki, anza kwanza kutosha dhambi ya bongo ndani kinywa chako mbele hukumu dhambi ya usherati katika maisha mwingine. Anza kutosha kwanza dhambi ya wizi ya 1:10 ambao kila siku Mungu anakuhukumu ndani kumbele ya kutosha takataka na boriti ya uongo katika maisha wengine. Usihukumu mtu kwa ajili ya makosa na udhaifu yake, kwa sababu akikuhukumu nao vile vile hautaishi. Watu wanaangalia ni boriti hivi machoni ya wengine, wanaangalia fulani iko hivi, fulani iko hivi, fulani iko hivi, fulani iko hivi, lakini waangalie jinsi wao walivyo. Wakakuwekea kitalatala, wakakuwekea kioo katika maisha yako, wakuoneshe jinsi ulivyo ndani na nje, wakuoneshe jinsi matendo yako yanaenda mbele za Bwana, wakuoneshe jinsi consideration yako mulimwengu wa kiroho inapokuwa. Mpendwa, wewe hauko kitu. Lakini shida, tunashindwa kutafakari juu ya makosa yetu jibadilike. Tunashindwa kuzaliwa upya sisi wenyewe. Tunapenda tuzale wengine upya, tunapenda tuangalie makosa wengine. Tunashindwa kujishauri na kujiombea kwa ajili ya dhambi zetu, lakini tunapenda tushauri wengine kwa ajili ya dhambi zao. Yesu akasema, mnafiki, tosha kwanza takataka iliyo jichoni mwako mbele ya kutosha boriti jichoni mwangu. Yesu hakukuja kwa ajili ya kuhukumu mtu. Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa mtu. Na ni mission ama ni kazi ambayo tulipewa ulimwenguni huyu. Akasema nendeni mkafanye mataifa kwa wanafunzi. Mataifa ni wale wasiomwamini. Mataifa ni wale wenye dhambi. Mataifa ni wale ambao hawamjui Kristo. Lakini tutawakutana ndani ya dhambi zao na kuonesha ule Kristo wetu na kuonesha upendo wa Mungu bila kuwahukumu. Huyu mwanamke angelipata hukumu ya Musa, angelipata hukumu ya Farisayo, angelijua Injili na angelijua upendo wa Mungu katika maisha yake. Lakini kwa sababu alipata upendo wa Kristo, alipata Injili ya Kristo, na leo tunamtangaza, leo tunamhubiri. Acha kuangalia dhambi ya wengine, namna afanya namna gani dhambi zako zipate kwanza kuokolewa na kuachika. Yesu akasema, mnafiki wewe, anza kwanza kutosha takataka jichoni mwako. Anza kwanza kutosha dhambi zilizokuwa ndani mwako. Hauangalie dhambi zako. Dhambi zako unazitia pembeni, dhambi ya jamaa yako unaitia pembeni, dhambi ya kanisa lako unaitia pembeni, dhambi ya nini unaitia pembeni, lakini kazi yako ni kutangaza dhambi za majamaa za wengine. Jamaa fulani iko hivi, jamaa fulani ile ni waasherati, jamaa fulani ile hawawezekane, jamaa fulani wanazalia kwa manyumba zao, jamaa fulani ile ni walozi, jamaa fulani iko hivi na hivi. Namna gani utaweza kuhukumu jamaa zingine wakati ambao na jamaa yako vile vile tunapoiangalia kunakuwa kitu kilichokuwa kia dhambi ndani mwao? Mbele ya kuanza kuhukumu jamaa za wengine, anza hukumu kwanza jamaa yako. Mbele ya kuanza kuhukumu dhambi za wengine, anza hukumu kwanza dhambi yako. Kanisa la siku ya leo, watumishi wa Kristo wamechanganyikiwa kiukweli, wamechanganyikiwa kihakika. Kwa sababu gani? Ni masemi. Kanisa fulani msene nani? Ile kanisa ni ya mapepo, ile kanisa iko na hivi. Wanahukumu je? Wakasema ile pepo uliiona, ile dhambi uliwahi kuiona? Hautasema. Unaangalia tu kimacho ya mwanadamu unaisema.
Ile kanisa imjue Mungu, ile kanisa imechanganyikiwa, mtumishi fulani ule amechanganyikiwa, mtumishi fulani ule iko hivi, mtumishi fulani iko hivi. Ni nani aliyekuonesha? Ni nani aliyekueleza? Ni nani ambao alikuambia vile? Hakuna. Unaweka ni hukumu. Hakuna mwanadamu ambaye atakosa udhaifu chini ya jua. Na ndiyo maana kazi yako wewe Mkristo mwenzangu sio kumhukumu, lakini kazi yako ni kumshauri. Unapoona mtumishi, unapoona kanisa, unapoona wachungaji wanakuwa na udhaifu fulani, wasogelee kwa upendo, waambie kwamba hii kitu msikifanye tena, kwa maana dhambi usifanye tena. Ndiyo ilikuwa neno ya Kristo kwa ule mwanamke. Usihukumu mpendwa, kwa maana ile hukumu unawekea wengine wakakuwekea nawe katika maisha yako, hautaishi. Ile hukumu ambao unahukumu nao makanisa zingine, nawe kanisa lenu ama lako wakalihukumu, hautakuwa. Ile hukumu ambao unahukumu nao jamaa za watu wakahukumu jamaa yako vile vile, nawe vile vile hamutakuwa. Ile hukumu ambao unahukumu nao wengine taifa, wakihukumu taifa lako vile vile hamutakuwa. Yesu akukuja kuhukumu. Ndio maana anasema usihukumu ili usihukumiwe. Kwa maana kipimo ambao unapimia wengine, hukumu unahukumu wengine, masemo unasema wengine, matusi unatusi wengine, dhambi unawapakala, jua kama nawe vile vile watakupakala, kwa maana hapa chini ya jua yote nalipwa. Chafula mwenzako, sema uongo juu yake, haribisha jina yake, lakini ujue kama ile kitu ambayo unafanyizia wale wengine, nawe watakufanyizia. Kwa maana ni kipimo kile kile ambacho unapimia mwingine, nao watakipimiwa. Kwa maana kuna wengine wanakuwa na kazi ya kubeba maneno ya kuchafula wengine kuhusu udhaifu yao, wanautangaza mahali pote, wanausema vibaya, wanapenda waoneshe kwamba wao ni wazuri, lakini wale wengine ndio wafanya dhambi. Lakini nitakueleza kama wewe ni mwanadamu ulivyo vile vile mwanadamu, yale ambao unatangaza maneno kwa mabaya, hukumu ambao unahukumu wengine, nawe vile vile utahukumiwa. Usilie. Tunashindwa kukumbuka kwamba tunaposemewa vibaya nasi tulisemanaka vibaya. Tunashindwa kukumbuka kwamba tunapopiga wengine vita nasi tulipiganaka vita. Unashindwa kukumbuka kwamba tunapofanyiwa vingine vibaya nasi vile vile tutafanyiwa ile mabaya. Yale ambayo unafanyia wenzako leo, hukumu ambayo unapewa juu wenzako kama kanisa, hukumu ambayo mko mnahukumu kanisa zingine, jua na kanisa ulilo nalo, kanisa ulilo ndani yalo, nao litahukumiwa vile vile. Wandugu wapenzi wa Kristo, watumishi wenzangu, tuache hukumu ya makanisa. Ni Mungu anajua kanisa la kweli. Kanisa la kweli sio majengo, kanisa la kweli sio nini lolote, lakini Bwana pekee anajua kanisa la kweli. Kwa maana kwa kimwili hatuwezi tukajua kanisa la kweli la wapi na la uongo ni la wapi, na ndio maana hatuna ruhusa ya kuhukumu kanisa lolote, kwa sababu ni Bwana anajua ukweli wa kila kanisa. Mnaposema kanisa lingine ni wachawi, jua na yako watasema ni wachawi. Mnaposema kanisa lingine ni washerati, na mkanisa yako vile vile mko washerati. Mnaposema wengine wamechanganyikiwa, na nini vile vile watasema mnachanganyikiwa, lakini wataposema usilie, kwa maana ni hukumu ulihukumia wengine, kipimo ulipimia wengine, na utakipimiwa. Tuhubiri habari njema, tuache kazi ya hukumu, kwa maana Kristo akutupatie kazi. Tuache kazi ya kushutumu wengine, kushitaki wengine, kwa maana Kristo akutupatia kazi. Ingawa unaona mwenzako ni madhaifu, umwite, umsogelee, umuonye. Lakini unafiki wa Farisayo yenye Yesu alamakia akasema, ole wenu wa Farisayo, wadanganyifu tena wajinga na wapumbavu, kwa maana munasafisha nje ya kikombe, ndani mwake munakuwa kama vile tena mizoga. Wanajiona kwamba nini ndio wa Kristo, mnajiona kwamba nini ndio mnafaa, mnahukumu wengine. Unafiki unajaa ndani mwenu, unafiki unawekwa ndani ya mioyo yenu, lakini hukumu kwa wengine hamuache. Unawaza kwamba wewe una udhaifu, lakini tunapochunguza ndani mwako wewe ni sahani ambayo inajipamba nje tu, lakini ndani mwake ni makaburi mtupu.
Mtoto wa Kristo, usio mfarisayo ambao walipenda hukumu dhambi ya washerati, lakini unafiki ilikuwa ndani mwao. Walipenda hukumu dhambi ya washerati, nao peke ni washerati. Walipenda hukumu dhambi ya washerati, nao peke ni wapinga Kristo. Walipenda hukumu dhambi ya washerati, nao peke ni wauaji. Walipenda hukumu dhambi ya washerati na uongo wanaweka. Walipenda hukumu dhambi ya washerati na mambo mabaya walikuwa wakifanya usiku na mchana. Angalia maishani yako, angalia ni nini ambao unaweza kuhukumu. Na ndiyo maana unapasha kujua kwamba maisha yangu anayejua ni Mungu, maisha mwenzangu anayejua ni Mungu. Sina ruhusa ya kuhukumu mwenzangu, lakini Bwana nineemishe, ni Joseph yangu ile ambayo nitapata wokovu ndani yayo. Bwana akusaidie jioni ya leo, akutambulishe kazi ambayo alikuitia. Sio kazi ya hukumu, lakini kazi ya kuokoa nafsi. Sio kazi ya kutetana ama kazi ya kumashitaka wala kazi ya shutumu, lakini kazi ya kutangaza injili ulimwenguni kwa mahali pote. Jioni ya leo Mungu akusaidie na Bwana akuwezeshe na Bwana akutendee mema. Tosha hukumu na maisha yako, leta watu kwa Yesu, shauri watu, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.